Guys, hope you people are doing great. Niko salama, I thank God. Yes, it's another day. We really thank God for this day. Because tumelala wengi, kuna wengine hawajaamka. So guys, kama kawaida it's your girl Doreen. Yes, ukifika hapa you know what you're supposed to do. Yani just subscribe, like na ushare. So guys, venye tu niliwaambia jana, mambo haijabadilika, hivyo ndio venye hali iko. Na kusema tu ukweli guys, mambo si mazuri. Bravo hayuko salama. Bravo hayuko salama guys, msika. Na hata mmesikia Tycoon akisema. Unajua I'm very worried. Bravo kukuwa mgonjwa, I'm very worried. Ni sawa ni adui but I'm worried. Mnajua ni kwa nini nakuwa worried? Ni kwa sababu unajua Bravo ndiye inafaa tupatie watu ambao walipotea. Sasa kama yeye ndio mgonjwa guys, hawa watu wengine tunawapata aje? Sasa huyu ni Bravo alishikwa just the other day, alafu ni mgonjwa. Na wale ambao aliacha kwa msitu wako aje? I'm worried. Sijui wako aje, nani anawapatia food? Walikula mwisho lini? But anyway, wacha tu tukuwe na positive mind, tuseme mtu anawalinda ni nani? Cameraman. Labda tuseme ni cameraman wa Bravo. Na kama si cameraman, Sawa, ngoja. Kama si cameraman, basi kuna mlinzi. Wacha tu tuseme kama si cameraman, basi ni mlinzi wa Bravo. 'Cause guys, si kurahisi. Sasa kama Bravo ni mgonjwa na wale wengine, unajua kitu inafanya Bravo akuwe mgonjwa, si eti Bravo ni weak. That man is very energetic by the way. Na msishangae Bravo atapona, mpate sasa yeye ndio nini security wa nani, mpate yeye ndio bodyguard wa Senior Dave. By the way, mimi naomba inaweza kuwa vizuri watoe Champe. Juu Champe anakuanga na utoto mingi, anasumbua, kitu iki happen anakuwa dramatic, Anakuwa so emotional, anashinda amelia. So hata kama watachukua Bravo akue bodyguard wa Senior Dave, Champe anaweza fanya kazi ingine kwa ofisi, kazi haiwezi kosa, Senior Dave hawezi kosa kazi. But sasa mnajua yuko mgonjwa, mnajua ni kwa nini Bravo ni mgonjwa? Kumaanisha alitumika miaka mingi sana. Bravo ametumika miaka mingi. Wacha tuseme hivi, kuna watu waelewi alitumika aje. Wewe ni mwili, alafu sasa kuna spirit ndani yako inafanya kazi. Kuna, wacha niseme hivi, wakati mwingine unaweza ota, unaweza kuwa tu umelala. Sasa unaota katika ulimwengu wa kiroho, labda umefanyishwa kazi mingi, umebebeshwa mzigo mzito. Wakati unajaribu kung'ang'ana na ule mzigo, unapata unakuwa mzito kabisa. Hata unakulemea, unaamka umesweat, unaamka unahema, ulikuwa unaanguka kwa shimo, unaanguka. Wakati mwingine maybe hiyo mzigo ilikufinya mpaka ukapata shingo imeingia ndani ama shingo imepata maumivu. Ukienda kuamka unapata ni wewe ulilala vibaya. So katika ulimwengu wa kiroho kwa ushetani, hivyo ndio vitu work. So wakati alifanyiwa deliverance, the body imekuwa weak. Juu ya kufanyisha kazi mingi, anapelekwa huku, anarudishwa huku, anafanyishwa hizi, amebebeshwa mizigo ya mapepo. So saa hizi juu hizo vitu zimeondoka, hii mizigo imeondoka, imemwacha mwili ikiwa weak, imemwacha akiwa mgonjwa, maana huo si mwili wake wa kawaida. Sasa ndiye anajaribu kurudisha mwili katika hali ya kawaida, inatoka kule kwingine, inatoka katika ulimwengu wa kishetani, inarudi sasa normal. So that's why ndio mnaona amekuwa mgonjwa. Hata si mambo na kupigwa sana, mliona akipigwa, but si mambo na kupigwa sana. Bravo alipigwa mara ngapi? Mnakumbuka mara ya kwanza Bravo akishikwa? Design Bravo alipigwa, hata angekuwa mwingine angekuwa alikufa kitambo. Alitandikwa akafanyishwa kila kitu, alikuwa anaekewa mpaka mawe kwa kifua, but hakuwahi kufa. Ni kwa nini? That spirit was very strong, haingemwachilia. So it's like they were fighting that spirit. That's why mnaona hakuwahi umia mahali popote. So guys, hii kitu inatupea stress, na si sisi mafans peke yake, hata Senior Dave team. Because you can imagine walienda kurescue watu, then inapatikana wezi rescue ya watu kwa sababu mtu mwenye alikuwa aende kuwasaidia kwa rescue hayupo. Yani yuko but ajisaidii. You can imagine saizi ati analishwa, anakunyishwa, sijui anasongeshwa. Sasa unaona kando na hiyo inafaa pelekwe hospitalini, maybe kama kuna mali aliumia juu that time ya kufanyiwa deliverance, mnaona alikuwa anavuruga pia yeye. So huenda kuna mali aliumia juu mliona hata wakati alijirusha kwa kitanda, ama alirusha nani? Alirusha apostle kwa kitanda. Mliona kitanda iliingia, so labda kuna mali aliumia. So hiyo maumivu pia inafaa atibiwe, inafaa afanyiwe deliverance. The funny thing, pesa zinahitajika za Bravo the deliverance, for those who don't know, ni 500,000. 500,000, hatujui zile waliraise ni ngapi.
Wakati walikuwa kwa live wakichanga, hatujui kama watu waliongezea pesa zingine zimefika ngapi na zenye zimebaki ni ngapi. So kumaanisha guys, kuna kazi hapa. Hata Bravo akipona saa hii bado inahitajika, pesa zinahitajika. So si kurahisi guys, na unajua inafaa tushukuru Mungu sana juu hii kitu haijaanza saa hizi guys, ilianza mwezi wa pili, if I'm not wrong, ilikuwa mwezi wa pili. Saizi ni mwezi wa 10 na tunaelekea Disemba, yaani mwaka unaelekea kuisha since hii drama zianze. Hizi madrama zote zimekuwa zikikosiwa na Bravo na timu yake, inaelekea mwaka, hizi mambo hazijaisha. So guys, hata mkiona imefika penye imefika hapo, we have to thank God. You can imagine Bravo alikuwa anavurugana na Senior Dave, wangekaa kiti kimoja, leo hii wanakaa pamoja. Eti sasa Senior Dave team ndio wanapatia Bravo food, they are taking care of him, wanamnurse. Guys, kuna Mungu mbinguni. Hata msijaribu kulalamika ati oh, sijui mbona mnakaa na adui. Au watu wote wakiwa hivyo wote ni maadui. Msisahau hata huyu Fred pia alikuwa adui mkubwa wa Dave. Na kuna wakati mlikuwa mnaona alikuwa anatandika Dave. Fred alikuwa anatandika hata Dave. Anamgongesha chini, anambeba juu, anamgonga chini. Yes, ndio mtu akuwe rafiki lazima akuwe adui mkubwa. Yes, ule adui wako wa leo huenda kesho akawa adui. Mnakumbuka Dave kupatana na Freddy? Walikuwa tu mambo tu na sanitization, ikapatikana Dave ana cheat Fred. Na haikukuwa rahisi. Freddy kufuatilia hiyo story aliona kama Dave ameharibu. Mambo ikawa mengi, vitina huku na huku. Akaona tena Dave anakaa msaliti. Unaona alikuwa anamtandika. But leo hii saizi wanakaa pamoja. Saizi ni yani wako kimoja. So guys, Bravo kukua hapo, msione shida. Sisi tuwaombee. Sisi tuwaombee cause hii mission si rahisi. Na mimi nawahurumia sana kama team. Mlisikia nani Fred? Mlisikia Malaika jana akisema, baby stop, weka kule. Mlisikia Malaika jana akisema Freddy hayuko sawa, anataka mmuombee. Maana umekaa kule kwa mission for so long, mjue mission walienda bado haja succeed, mambo bado haijaenda vizuri. Umekaa kule na mambo bado haijaisha, mission haijaisha. Then sasa kuna boss wake, boss wa Freddy anampigia simu, it's like anamthreaten, kazi itaisha, mambo na kazi. Jujue tangu waende it's almost 2 weeks, sijui ni 2 weeks ama ni almost, wamekaa kule. So kazi ya Freddy iko at risk. That's why anataka aombewe. So hata I'm very sure Freddy hata kama ako hiyo mission, akili iko hivi. Hata ajui afanye nini, ajui aseme nini, na ako confused. Then Apostle pia aliacha kanisa, hata kama bibi anashughulika na kanisa, but hata yeye najua kuna kitu ana miss katika pale kwa ile madhabahu, ana miss, ako na shughuli, kuna mambo angeendeleza, mambo ya kwake nyumbani, mambo ya familia, mambo ya church, but yuko kule kwa mission. So guys, hii mission ijakuwa rahisi, na penye imefika hatujui itachukua muda gani kuisha, kwa sababu sasa Bravo hatujui atachukua siku ngapi kupona, cause ni mgonjwa, inafaa apone kwanza ndio mission iendelee. After amepona, sijui tutapata aje cameraman. Ni yeye inafaa ongea aseme cameraman yuko mahali fulani. Tukipata cameraman atatuonesha, na asipotuonesha maybe mwenyewe apone awapeleke. So mnaona mission imekuwa ngumu kidogo, si rahisi. That's why unaona hata wameamua kuenda silent, wanashindwa waseme nini, wataenda mission na nani? Huwezi beba mtu mwenye ajielewi. Sasa hata wanampeleka wapi? Dhabihu ni 500,000. 500,000 hata maybe hawana half of it. They are confused. So guys, hii timu yote wanahitaji maombi, wako confused, hawajui wafanye nini, wako wamechanganyikiwa. So guys, stay tuned na mkuwe blessed, mshinde salama. Thank you so much.